Sauti ya Mungu moja kwa moja, lakini kupitia malaika. Anaweza akasema moja kwa moja kutoka kwake kuja kwako, lakini anaweza akasema moja kwa moja kutoka kwake kupitia mjumbe. Malaika akaja akakuletea neno la Bwana, na ni sauti ya Mungu. Lakini pia inaweza kuwa sauti ya Mungu moja kwa moja kupitia mtu mwingine. Kwa namna gani? Moja, kwa njia ya mafundisho na mahubiri kama ninavyoongea hivi. Na ndio maana mara zingine nitafundisha, nitahubiri, ukitoka unasema Bwana amesema nami leo, lakini kuna Mnyamwezi madhabahuni hapa ndio kaongea. Mungu ameninenea maisha yangu leo. Ni Mungu sauti yake ya moja kwa moja, lakini kupitia mhubiri, kupitia mwalimu anayefundisha lile somo. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Na mara nyingi tunapoangalia mtu na kuacha kusikiliza Mungu, matokeo yake tunabaki kuangalia alinisema au labda amesimuliwa maisha yangu, na unaacha kupokea sauti ya Mungu. Na Mungu hatasema na wewe kwa kitu kingine, maana hata hiki anachoongea na wewe sasa hivi haujakipokea. Ninaamini kila mmoja ametoka nyumbani kuja kusikiliza Mungu leo hapa, na Mungu anaongea na wewe moja kwa moja kupitia madhabahu yake. Imekaa namna hiyo. Anaweza akasema na wewe sauti ya wazi moja kwa moja nyumbani, anaweza akasema na wewe kupitia malaika, anaweza kusema na wewe kupitia mtumishi anayefundisha au anayehubiri. Mtu mmoja aseme amina, anayenielewa mahali hapa. Lakini pia kwa sauti hii hii ya wazi, Mungu anaweza kusema na wewe kwa njia ya ufunuo. Kwa namna gani? Inaweza kuwa unabii, inaweza kuwa neno la maarifa, au likawa neno la hekima. Ukapokea unabii. Mungu anasema anataka ufike hatua fulani. Mungu anasema nimeweka huduma hii ndani yako, utafika mahali fulani. Mungu anasema mwaka jana mwezi fulani ulipatwa na ajali ukaumia maeneo fulani. Sasa Mungu anataka akuponye. Anaposema Mungu anasema, maana yake ni kama vile mimi hapa ninaongea, lakini ni booster na speaker ndio zinawafikishia sauti. Kwa hiyo speaker hapa zinawaambia hivi 6 anasema, lakini nimeongea na wewe lakini hunielewi. Lakini hapa ninaposema namna hii, Mungu anaenda kukuinua. Nilikuwa nasema hivi, Mungu anaenda kukuinua mwaka huu. Alafu nilikuwa nasema hivi, sema amina. Lakini hakuna aliyesema amina, maana unisikii. Lakini speaker hapa zinasema hivi, unachokiongea vyombo vinakupa ujumbe, lakini kesho hautakuja kwenye speaker. Jana uliniambiaje? Unazionea speaker. Unanielewa ninachokiongea? Kwa hiyo mimi ninapoongea hapa, una habari kwamba hata sisi wahubiri kuna vitu naviongea hapa madhabahuni hata nyumbani sikuwa navyo. Vinashukia hapa hapa, Mungu anavitoa hapo hapo kwa ajili ya watu wake. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Kama unanielewa, hebu mpe Yesu makofi yaliyoshiba mchana wa leo. Kwa hiyo unaweza ukapokea unabii. Kuna watu mmepokea unabii miaka imepita rundo huko nyuma. Mungu alisema na wewe hiki, Mungu alisema na wewe hiki kwa njia ya ufunuo kupitia watumishi wake. Na kuna wengi wenu mmeishia kuhukumu watumishi, nabii wa uongo, aliniambia neno la uongo, alijatimia mpaka leo. Iko hivi, unabii au sauti yoyote ya Mungu ikisema na wewe, usipoifuatilia inajifia. Mungu asemi useme amen, alafu atatenda. Elia, Biblia inasema alipoambiwa kafunge mvua, hakwenda tu kusema nafunga. Biblia inasema akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Yaani alisema kwa neno la Bwana hainyeshi. Baada ya hapo ni maombi ya kufunga isinyeshe. Biblia ikasema tena, akarudi akasema nyesha. Imeandikwa hivi kwenye Yakobo, akaomba tena kwa bidii mvua ikanyesha. Kumbe ni neno la Mungu, lakini linahitaji bidii yako ya kufuatilia. Mtoto wako akija ukamwambia nitakupa kalamu, alafu naye akaja mama kalamu, alafu akakimbia kucheza na asifuatilie tena, hakuna anayejali. Lakini kuna watoto fulani hao unawapenda sana, ukimwambia nitakupa chungwa, ukaenda mjini ukarudi hauna chungwa, anakuja mama chungwa langu, nabakia hii nimesahau, nitakununulia. Hamna, uliniambia chungwa, nitakununulia. Hamna mama, uliniambia chungwa.
Sauti, hamna, uliniambia chungwa. Hamna, uliniambia chungwa. Afu baadaye nabaki tu chungwa, chungwa. Unaenda chumbani yuko mgongoni chungwa, chungwa. Akiona ujali anashika kanga. Hebu niachie, niachie. Hamna chungwa, chungwa. Mpaka mdogo anasema wewe mama nini? Nini? Si nalo na wewe nini? Chungwa, chungwa. Mpaka mzee anasema simnunulie, mnanipigia kelele. Alafu na unatoa hela kwa hasira. Fulani njoo, kaninunulie chungwa lione, sikuahidi tena, lakini umetoa chungwa. Hebu mwambie jirani yako chungwa. Hebu mwambie jirani yako Mungu ana ahadi tele kwenye neno lake. Unazifuatilia kiasi gani?
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.